Upitishe na shule kidogo, upate kidogo ulumbi ulumbi, ujifunze kwamba aliurukia mpira kama nyani, si nyani, ila amechukulia mithili ya nyani anavorukia kitu, ndiyo amechukulia mfano huo. Kwa nini nimesema hivyo? Mchezaji wa mpira ni kama malaya. Malaya hana bwana mmoja, leo ana bwana huyu, kesho ana bwana yule, kesho kutwa ana bwana yule, na tunaomba tusiwe na mifumo hiyo. Sasa basi, kwa nini nimezungumzia mchezaji? Ninaposema hivyo, mchezaji ni mithili ya hivyo hivyo kwamba mchezaji leo anakuwa timu hii, kesho anakuwa timu ile, kesho kutwa timu ile, kutokana na nini? Mikataba itapokuwa inazungumza. Kwani mkataba ukishaisha, mkataba ukiisha, kwani mchezaji ameumbwa akae acheze timu moja milele? Hapana. Kwa hiyo mkataba ukiisha na mchezaji mwenyewe kama hajakubali hatoafiki kucheza na timu A akaenda kwenye timu B, ndiyo professional ya mpira hiyo. Kwa hiyo ninachomwambia Lastborn na watani wangu wote wakina Meida wakina nani ni kwamba Chama kasamehewa na Yanga na Chama bado yupo kwenye mkataba. Chama kasamehewa na Simba, sorry, na ninaomba hii hapa tena muikate kwa sababu uwaga mnasema kwenye uzia mnapenyeza rupia. Hasa Soka Vibe ndo anaongozwa kwa kunichafua. Chama kasamehewa na Simba Sports Club na Chama bado ana mkataba na Simba Sports Club. Mkataba utapoisha, mkataba una pande mbili, pande A na pande B. Kama zitakubaliana ndoa inaweza ikaendelea, kama zitashindwana basi ndoa inaweza ikawa imefanya nini? Imevunjika. Kuna aina nyingi za ndoa, kuna bigamy, kuna polygamy, kuna monogamy na kuna polyandry. Polyandry ni ndoa ambazo zinafanyika India huko, mwanamke anakuwa mmoja, anakuwa na wame zaidi ya wanne. Hayo mambo yapo kwenye civics hayo, siwezi nikawaacha vijana wangu hivi hivi. Kwa hiyo mchezaji ameumbiwa acheze leo timu hii, kesho timu ile na kesho kutwa timu ile. Ndiyo mpira jinsi ulivyo, na ndiyo hata kwenye taasisi leo ipo hivyo. Ndio maana ndugu yangu mwandishi wa habari, leo unaweza ukawa kwenye media hii, kesho kawa ile, haizitofautiani na wachezaji, ni sawa, ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo kwa swala la Chama naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo watani zangu, swala la Clatous Chota Chama kwangu mimi nimefunga jalada hilo.
Tena majadiliano.
Majadiliano kwa sababu tayari klabu imeshazungumza, tumeshamsamehe, amesharudi kwenye majukumu. Na leo mida kama saa ngapi nimemuona yeye na Ahmed wapo airport wanaenda Kigoma, wanaenda kuangalia Ahmed anaenda kufuatilia kuangalia Chama kama Benchika atapendekeza aanze, basi hiyo inakuwa ni kwa upande wake. Kwa hiyo ni hivyo.
Mzee Saluti, tuzungumzie usajili mpya. Tumemwona Jobe, tumemwona Freddy, sasa hivi nasikia mnamuita vunja bei.
Msipetiwe
Sipetiwe kajamba vunja bei. Jobe ameanza vizuri. Mguu wa kutoka mtume kwa uombea. Ameanza na kufunga bao, lakini pia Freddy naye mguu wa kutoka mtume kwa uombea ameanza kwa kutoa assist ambayo goli anafunga Jose Luis Miquissone. Performance yao dakika 45 za Jobe, lakini dakika 60 za Freddy unazizungumziaje?
Kwangu bwana nauaga na mfumo fulani nasema kwamba follow the process, trust the process and time will tell. Kariri maneno hayo matatu, follow the process, trust the process, alafu mwisho time will tell, muda utaongea. Lakini niwaambie washabiki, wanachama, wachambuzi, pia na wachambuzi wa mchele, maana sasa hivi Tanzania ndio maana hata nimefurahi serikali ilivyotoa huo mswada kwamba sasa hivi sasa wachambuzi inabidi wafanye nini? Wasomee, inatakiwa sasa waingie nini? Waingie kozi. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya wachambuzi nimefuatilia sana misemo yao, nikafuatilia maandiko yao, nilipofuatilia maandiko yao alafu yale maandiko nikayakopi na nikayapesti kwenye ukurasa wangu wa Instagram, Mzee wa Saluti.
Ni picha yangu namba 2. Utaona katika nilipoposti leo kuna picha ya Ijumaa Karimu ya shehe wangu Hassan Saleh ndio iposti jana. Utaona kuna picha yangu ambayo nimeposti ambayo ina comment 240 na nimetoa baadhi ya mchambuzi mmoja akiwa anamuelezea mchezaji kwamba kuna mchezaji anaitwa Hafiz Konkoni, huyu atafunga sana na baadaye watu watamsahau Fiston Kalala Mayele. Simtaji mchambuzi huyu ila bila shaka mtafuatilia kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Sasa usajili maana yake hadi nacheka. Usajili umefanyika, muda tunasema mchezaji tumpe muda, muda utaongea. Muda ulivyoongea, nikajaribu kumDM yule mchambuzi kwa ile makala yake nikamtumia, akanitukana sana. Aliponitukana nikasema basi hii nimeiweka kama kiporo. Juzi katika mechi ya Simba Sports Club akamposti Freddy, akaandika maneno yafuatayo, akaandika hivi: mbona striker naona kama amelipa goli mgongo, atafunga kweli? Nikachukua tena na ule ule ukurasa nikamtumia, nikamwambia bwana, huu ukurasa, hii page yako nimeipost na nimekutumia wewe DM ili baadaye ije kuwa kumbukumbu, usije ukanitukana tena. Nikamalizana na hivyo, nikaacha sasa watu wa comment sasa. La, zile comment ukipitia ndugu yangu, nikasema achana ni achane nazo. Kwa hiyo hivi kupitia hivi nawaambia wachambuzi jamani, ambao mnazingatia weledi na ambao mpo kazini. Maana kuna wachambuzi wapo kazini. Simba Sports Club inapocheza wapo wachambuzi kama takriban 6. Simba Sports Club inapocheza wanakuwa wana maagizo yao binafsi. Alafu pale mpira unapoisha, wewe chunguza peji zao, ni peji ambazo comments zina, yani zile posti zinafanana. Yani tunasema ni wachambuzi ambao wako kazini. Sijui ni uweledi wa kazi, sijui ni maagizo kutoka kwa mabwana wakuu, sijui ni zile crown, sijui ni zile laptops, sijui ni zile basic necessities wanazopewa, sijui ni zile kodi za nyumba ambazo waga wanapewa, sijui. Lakini tuseme kwamba njaa ya kichwa ni njaa mbaya sana kuliko njaa ya tumbo. Lakini tuje kwenye mchezaji mwenyewe. Kikubwa nimefurahi na performance yao ya kwanza, lakini bado nasema muda utaongea, tuwape muda. Narudia neno hili kwamba usajili ni kama kamari, na kamari kuna kupata na kukosa. Yawezekana mchezaji mmoja akaja akakliki mapema kwenye mfumo, au yawezekana wawili wakaja wakakliki kwenye mfumo, au yawezekana wasikliki wote wawili. Hayo ni mambo ambayo yanawezekana katika mpira. Kwa hiyo sasa tusimalize maneno, tusijiue. Ndo kama mchambuzi wangu mmoja anaitwa Wilson Oruma anakwambia siku ile wanacheza, bila shaka walikuwa wanacheza hawa ndugu zetu Matoko Nyungu na Club Africain, akasema shughuli yao imeishia hapa. Yani hapo alijimaliza maneno yote, alafu timu ikaja ikafanya nini? Ikafuzu. Kwa hiyo nazidi kuambia watu wasijimalize sana, tusubiri muda, muda utaongea. Lakini kwa mimi.